Linalotupatia fedha nyingi za kigeni kuliko karafuu. Tunajaribu,
Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati alipofanya mahojiano maalum na timu ya wanahabari wa Radio Uhuru pamoja na magazeti ya Chama cha Mapinduzi ya Uhuru na Mzalendo waliotaka kujua utekelezaji wa ilani ya CCM kwa upande wa Zanzibar kwenye ofisi ya uratibu ya SMZ mjini Dar es Salaam.
tuliweka target ikifika 2020
Amesema kutokana na serikali za CCM kusamehe ushuru wa forodha kwenye vifaa vya kilimo vinavyoingizwa nchini sambamba na kuendeleza mafunzo ya kisasa kwa wadau wa kilimo, wakulima wengi nchini hasa wale wanaojishughulisha na kilimo cha matunda wameongeza maradufu uwezo wa uzalishaji. Balozi Seif amesema katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu, wakulima wengi wamekuwa wakilalamikia ufinyu wa soko la bidhaa wanazozalisha, jambo ambalo imefikia wakati baadhi ya bidhaa hizo kuzisafirisha kuzipeleka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi Seif alisema serikali imelazimika kufidia pembejeo kwa wakulima na kupunguza bei ya dawa ili kuhamasisha wananchi walio wengi hasa vijana kuelekeza nguvu zao katika sekta ya kilimo yenye uwezo wa kutoa ajira pana zaidi na kupunguza umaskini kwa kiwango kikubwa. Akigusia sekta nyingine za kiuchumi, akitolea mfano zile za utalii, viwanda, elimu, afya pamoja na miundombinu ya barabara na anga. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema serikali chini ya uongozi mahiri wa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein imeweza kupiga hatua kubwa katika uimarishaji wa miundombinu kwenye maeneo hayo. Kuhusu suala la amani na utulivu wa taifa, Balozi Seif kupitia kipindi hicho maalum cha mahojiano aliwanasi wananchi wa bara na Zanzibar kuendelea kuitunza lulu hiyo iliyoadimu kupatikana katika baadhi ya mataifa mengi duniani yakiwemo yale ya bara la Afrika. Wakati huo huo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alikutana kwa mazungumzo na mkurugenzi wa idara ya Asia wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ya Tanzania, Bibi Justa Matari Nyange, ofisi ya uratibu ya SMZ jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yao, viongozi hao walizungumzia hatua zinazoendelea katika maandalizi ya ushiriki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maonyesho ya kimataifa ya biashara yanayotarajiwa kufanyika katika jimbo la Guangzhou nchini China mnamo mwezi Septemba mwaka huu. Balozi Seif alimweleza mkurugenzi huyo wa Asia kwamba Jamhuri ya Watu wa China imekuwa mshirika mkubwa wa Tanzania katika masuala ya utamaduni, biashara pamoja na historia mara tu baada ya uhuru wa Tanzania bara na mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964.
kama sisi tunaiwakilisha Tanzania, wenzetu.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.